Na mambo kama hayo. Sasa ni ngumu kidogo kurekebisha, lakini iko njia rahisi sana ya kurekebisha serikalini, ni kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM ikisema rekebika, serikali mara moja inarekebika. Sasa mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, na kwa kweli ni bahati mbaya kwamba hii inatokea wakati wa mwaka wa uchaguzi, lakini Januari naona mkutano wa kujaza makamu wa mwenyekiti, halafu pale mambo yanabadilika, mkutano unajigeuza, unakuwa mkutano wa uchaguzi, mapendekezo yanatolewa, wanajadili pale pale, wanamaliza kujadili, wanakwenda wanarudi, wanatoka wanarudi, ndani ya siku hiyo moja tumepata mgombea na mgombea mwenza. Nikasema mmepata kuona wapi CCM, chama ambacho kina misingi, kimesimama imara kwa sababu ya misingi, sio peke yake katiba. Haya mavitu yote nimeyasoma ni ujumla wa misingi ikiwemo katiba. Kwa usiruke na kafungu kamoja huko kwenye katiba ukasema tuna uhalali, usema kuna misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mkutano wa kupata makamu haukuwa mkutano wa kupata wagombea wetu wa kwenda kwenye dola ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini kwenye katiba na kanuni uko utaratibu unaelezwa. Huu utaratibu pale haujafuatwa. Halafu unasema mkutano mkuu ndio kila kitu, unaweza ukaamua chochote unachokitaka. Ni kweli, lakini kama utaratibu umefuatwa. Tunataka mtu akagombea urais, ndio. Kwanza atuambie anataka kugombea urais, ndio. Atatuambiaje? Tutatoa ratiba, itatolewa fomu, tutatangaza. Na mimi nimeshiriki kwenye Chama cha Mapinduzi kama kiongozi, mjumbe wa kamati kuu na msemaji kwa niaba ya mwenyekiti kutangaza ratiba. Halafu wale wanaotaka kupewa dhamana hiyo wanakuja kwa unyenyekevu, wanachukua fomu, wanakwenda, kisha wanazunguka nchi nzima kupata wadhamini, kisha wanarudisha fomu na wadhamini. Wakimaliza kurudisha fomu na wadhamini, wanajadiliwa kwenye vikao mpaka kamati, secretariat, usalama na maadili, kamati kuu. Kamati kuu tunatoka nao pale tunakwenda halmashauri kuu. Halmashauri kuu tunatoka nao pale tunakwenda mkutano mkuu. Halafu iko dhana moja ya kusema unajua kuna mgombea fomu moja, ni uongo. Watu huwa hawanyimwi fomu. Utakuja kuchukua fomu kama chama kinataka kipate mgombea mmoja, utaenda kwenye vikao, utajadiliwa, mwisho litabaki jina moja na watatoa sababu. Lakini si kwamba unasema msije kuchukua fomu, ni uhuni, na ningependa ifahamike hiyo very clearly. Kwa hiyo michakato zote haijafanyika. Wakasema pale pale, wakaitana kamati kuu, kamati kuu, mnaitana kamati kuu, huyu amewaambia anataka urais, amewaambia anataka urais, amewaomba, kawaomba urais, au ninyi ndio sasa mmegeuka pale na sasa unajua sio mkutano mkuu, ni mtu mmoja kanyosha mkono, ambaye kwetu sisi tukitizama nasema mtu mmoja kanyosha mkono, huyu akuwe rais, halafu tukakubaliana pale, lakini wakayumba wakasema unajua, lakini utaratibu, kwa sababu taratibu wanazijua. Halafu tumepata wagombea. Hivi mimi ambaye niliapa kwa Mungu wangu kuwa mwanachama wa CCM, natakiwa nifunike kombe mwanaharamu apite? Hapana. Nikapata mtihani mkubwa serikalini, mambo yamekaa shagalabagala. Halafu tena kwenye chama ambacho nilijua ndo nakuja kuwashtakia, ndio wanavunja misingi yote ya chama chetu cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu wa chama chetu. Nikasema hapana, mnakosea. Nikasema sema tena na wasema, jamani, hii mbona mnafanya hivi? Si mwende mkashauri. Kitu kimoja nimejifunza this time around, na kwa kweli nilimshirikisha Mungu, ni kama vile na yeye aliniambia hakuna mtu atakusaidia kwenye hii ngoma hii, wote watapenda kuwa salama. Unataka kuwa salama wewe? Hivi ukifanya mambo alafu yakaharibika kwenye nchi yetu, wewe usalama wako unapatikana wapi? Kwa hilo la kwanza wakaharibu, lakini la pili ambalo ni muhimu kuliko la kuharibu utaratibu pale kwenye mkutano mkuu ni kwamba huu ni mwaka 2025, ni mwaka ambao kidesturi tunabadilisha awamu. Awamu iliingia mwaka 2015. Mgombea John Pombe Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, wakaenda wakamaliza muhula wa kwanza.
Waliomaliza muhula wa kwanza wakafanya kazi hiyo, na sisi wasaidizi wao pale tukawapitisha kwenye mchakato. Na mimi nilikuwepo kwenye michakato yote ile mpaka tunakwenda tume ya uchaguzi niko. Baada ya pale tukapata wagombea, tukaenda kwenye uchaguzi, na mimi ndio nilikuwa campaign kabisa, tukamaliza, halafu tukaanza kazi muhula wa pili. Kwa mapenzi ya Mungu, mwezi wa 3 Mungu akamtwaa aliyekuwa rais wetu ndugu Magufuli. Ilani yetu ilikuwa ya mwaka 2020 2025. Katiba inasema rais akifariki tunapata makamu anakuwa rais, na kama akikaa muda zaidi ya miaka 3 hapo 4, anaweza kuongeza muhula mwingine mmoja. Ndio katiba inavyosema. Lakini kinachosema kwenye katiba ya nchi sio imla ya kinachofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, mtu yoyote aliyekidhi vigezo vya kuwa rais anapata haki ya kikatiba ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini katiba imesema mtarudi huko kwenye vyama vyenu ambako mna katiba zenu, mna kanuni zenu, mna desturi zenu. Desturi ndio zitakasema nani ataendelea mbele. Kwa hiyo usije na katiba ya nchi ukasema mimi nina haki ya kuendelea, ni yangu hii, ya kwangu hii, ya kwangu. No, sio ya kwako. Tunaangalia katiba, kanuni na desturi. Ni wewe unastahili kwenda au haustahili kwenda kipindi hiki. Tunakupenda sana, lakini kwa kweli kwa desturi za chama chetu mwaka 2025 ni mwaka wa chama kujizaa upya. Ni chama kujifanya kipya, kujihuisha, kukifanya king'aavu, kukifanya kikubalike mbele ya umma kwa kuleta wanachama wa CCM wengine ambao wataonyesha sura mpya mbele ya umma. Baada ya hapo tunapata mgombea, tunaendelea. Kwa katiba peke yake sio inakupatia uhalali wa kisheria, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi utaratibu wetu ndio utakaotuambia nani anagombea. Kwa sababu basi ungesema kila mtu anayeruhusiwa na katiba kugombea atakuwa mgombea wa CCM. Hapana, tuna taratibu zetu. Kwa tunamaliza awamu mwaka 2025. Awamu inakamilika, tunafanya hayo mabadiliko makubwa ya kiuongozi. Kiingereza tunaita internal regime change. Sasa wako watu wanasema hapana, mkutano umeshaamua, haiwezekani, na muda mrefu wameshupaza shingo. Mimi nikasema hivi, sikiliza, katika kusema kweli hatusemi kweli kwa makundi. Unasema ukweli mbele ya Mungu wako peke yako. Hata siku ya mwisho utahukumiwa peke yako. Bwana, ulisema kweli, ulisema uongo? Sema bwana, kila mtu aliamua kusema uongo. Kuna mimi nikamea nikae na watu wote waliosema uongo. Sema ananyosha mkono wa kushoto, pita kule, una motoni. Kwa kwenye kusema kweli ni wewe ndani ya moyo wako na dhamira yako na Mungu wako unatakiwa useme huo ukweli. Kwenye hili chama kimefanya vibaya, kanuni na misingi ya chama inasema turekebishe, lakini unaona kwa maslahi fulani linafanya wanalipupu linapigwa pigwa hivi lionekane kama halipo hivi ili tuendelee kimya kimya. Hiyo ni dhulma, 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 dhulma. Na ndio maana nitamsema yule ndugu yetu kutoka kule Moshi ambaye alikuwa mwanzo kabisa alisema jambo hili, baadaye sika kafukuza wanachama. Hivi kwani kufukuza wanachama wa chama hiki hamjui kuna utaratibu? Hivi mtu anafukuzwa fukuzwa tu kutoka huko alikotoka? Tunafukuza mtu wanachama Inataka mtu asikilizwe kwenye kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu, asikilizwe maoni yake, kisha tunakwenda kamati kuu. Kamati kuu inapendekeza halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio ina dhamana ya mwisho kusema tumfukuze au tusimfukuze. Hasa tunapokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho tunafukuzana kama vyama fulani vya upinzani, unasikia oh, tawi limemfukuza.
Ah, jamani, msifanye hivyo. Hiki sio chama kama mnavyodhani. Hiki ni chama kina taratibu, zina mizizi sana ya kulinda haki, kwa sababu uongozi wetu msingi mmojawapo ni haki. Haki kwa nani? Sio kwa miti na majani, kwa watu na wanachama. Kwa mambo haya mawili napenda leo kuanza. Sasa nitaka nitoe usuli wa mwanzo. Mimi namkubali na kumpenda sana Mama Samia. Amefanya kazi nzuri ya kutuvusha mpaka hapa katika mazingira magumu kabisa na kuliacha taifa letu likiwa moja. Hiyo hakuna mtu atamuondolea sifa hiyo, ni ya kwake wakati wote. Lakini tunapokuja kusema nani anaendelea kwenye awamu muhula, kwenye awamu mpya, ni yeye mwenyekiti wetu anatakiwa atuwekee chama sawa, kisimamie utaratibu. Nafahamu washauri wanaweza kuwa wengi, hakuna huyo ni mpuuzi na nini, unajua, na sasa wanasema vitu vingi vya uongo, hawa wanamgombea. Hakuna mgombea bwana, mimi nimeshawaambia kwenye hili jambo, mimi niko peke yangu. Kwanza hata watu wanaogopa kuongea na mimi, kwa ni vizuri nikalisema hivyo. Sasa nimeeleza kwa mtiririko kutoka mwaka 2015 na nimeweka maelezo mengi zaidi ya 20 nafika 30 kwamba nampenda na kumheshimu Mama Samia, lakini kwa utamaduni, desturi, kanuni na katiba za chama chetu, mama hatakiwi kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kipindi hiki. Na msingi ni mmoja, mama amekuwa makamu wa rais, Mungu akampromote akawa rais. Tunapokwenda kwenye kubadilisha awamu, tunakwenda kusema tumewaletea hawa, tutakimbia kwa mwendokasi huu mpya, watakuja kubadilisha mambo hivi. Na ndio sababu zilizofanya Mkapa akashinda baada ya Mwinyi, ndio sababu zilizofanya Kikwete akashinda baada ya Mkapa, licha ya kwamba mwaka 2005 kuna stori yake nyingine, lakini mbele ya umma ilikuwa regime change. Ndio kilichofanya John Pombe Magufuli akashinda mwaka 2015, na wananchi walikuwa wakisema e bwana, ujamaa mzuri sana, lakini akiingia kwenye CCM atabadilika, watamshinda, kwa sababu hata umma ulikuwa unasema huyu aliyeletwa ni wa tofauti, hata ni mtu wa tofauti. Ndiyo mantiki, mwaka wa 10 unapofika tunaleta mtu wa tofauti, tofauti na wale waliohudumu katika miaka 10 iliyopita. Sasa wewe ujiulize, tunafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2020 John Pombe Magufuli anaendelea kwa sababu ni muhula wake wa pili na kwamba amefanya kazi vizuri, na mimi ndo nilitangaza fomu, nilisema mtu yote atakuja kuchukua fomu ni kipindi ni hiki. Akasema ataendelea na nani? Na makamu wake na waziri mkuu wake. Wamekuja mpaka 2000 na ngapi? Na 25. Nikasikia siku moja Mheshimiwa Rais ametuambia, bwana huyu ndugu Mpango ameniandikia barua anataka kujiuzulu. Mimi nikashtuka kidogo, niko Havana kule. Nikasema kwa nini rais amesema hivi? Hii story sio ya kusema hadharani. Kwa nini Mpango anataka kujiuzulu wakati muda haujafika mwisho? Hiyo sio dalili nzuri.